Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Je, Yohana na Petro na wana wa Zebedayo hao Yohana na Yakobo ndio wale ambao Bwana Yesu aliwachukua wakaenda mlimani, akaenda kugeuka mavazi. Ilikuwa siku kubwa siku hiyo Bwana Yesu alipogeuka mavazi. Ndio huyu huyu Yohana, ndio huyu huyu Yakobo, ndio huyu huyu na Petro. Na siku hiyo ndipo sauti kubwa kutoka mbinguni ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezewa naye, msikilizeni yeye. Leo mwanamke Msamaria anakutana na mwanga wa mianga, nuru ya ulimwengu, ambaye watu wanapokuwa na shida, yeye ndiye ngome ya uzima, na wale wanaomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watu wa zamani sana, wao kazi yao ilikuwa kuabudu ng'ombe, wanachinja ng'ombe au mbuzi. Na ukisoma somo la leo, huyu mwanamke anaamini habari za Yakobo. Wale wakina Yakobo wao walikuwa wanachinja ng'ombe, damu inanyunyizwa mimbarani hapa. Hayo ndiyo maombi. Amekuja Yesu anayesema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na Yohana leo ndiye anayemshuhudia katika Injili. Wanakutana na mwanamke Msamaria pale kwenye kisima, kisima kirefu sana, wanachota maji. Na kisima kama alivyomwambia Bwana mwanamke Msamaria kilitengenezwa na Yakobo, alinywesha mifugo pamoja na familia yake, na kamba ndefu, na kamba ndefu. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke aliamini, waliamini katika Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kina Musa. Yesu anapomwambia mimi ninayo maji ya uzima, ndio akawa anamshangaa, wewe kisima hiki baba yetu alikitengenezea na akafunga kamba ndefu, wewe nao unasema unayo maji ya uzima na kamba ya kuchotea huna. Mama Msamaria anashangaa, anamwambia Bwana, wewe ni nani? Baba yetu Yakobo walituwekea hapa kamba. Maneno hayo yanamshangaza mwanamke Msamaria. Leo tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu utoaji kwamba sadaka imeshuka, na hapo mwenyekiti Kijifu akawa anathibitisha hela zipo, hela zipo. Lakini unafikiri wote tutakubaliana? Lakini wataweza hivi? Unaona mashaka mwanamke yule Msamaria. Sasa unaona naye anaona, alikipima kile kisima, hawajasema hapa futi ngapi kilikuwa futi ngapi, lakini ananiambia mchafu kule Kapande wamechimba kisima chenye futi 100 na 150. Sasa kwenye mita, hebu uliweke ndani bati la mita 3, alafu pale zimeenda kwenye futi, wale wanajua futi 150 wamechimba. Sasa huyu mwanamke Msamaria nadhani alichukulia hivyo, futi ni 150. Huyu anasema ninayo maji ya uzima. Sasa ili kumuonyesha kwamba yeye ni nani, anayo maji ya uzima, alikuwa na neno moja tu, mama kamlete mmeo. Oh, mwanamke Msamaria ndipo alipogundua naongea na nguvu nyingine, mama kamlete mmeo. Mwanamke Msamaria anatubu, ndipo akaonyeshwa njia. Mwanamke Msamaria anasema sina mume, na nyumbani alikuwa naye, na Bwana anamwambia umesema vema, umekuwa na wanaume wangapi? Hata uliye naye miezi kitandani sio wako. Katika mazungumzo, mwanamke Msamaria anamwambia Bwana, wewe umekuwa nabii. Akagundua huyu ni Bwana. Mkitaka tufaulu katika maisha, na ukitaka kufaulu lazima uwe mgunduzi kwamba huyu ni Bwana. Kwaya leo mnazindua magita au kwaya jamani, hata kwaya zimekuwa chache. Lazima mgundue huyu ni Bwana. Alipogundua mwanamke Msamaria kwamba huyu ni Bwana, sikiliza alivyosema: Bwana, nipe maji ninywe, Nisione kiu tena, wala nisije kuchota maji. Aligundua kwamba huyu ni Bwana kabisa, akagundua kwamba huyu ni Bwana. Yapo mambo makubwa siku hizi na hospitali kubwa. Mimi niliangalia siku hiyo wanasoma wasifu, walipokuwa wanasoma wasifu pale wanamzika kardinali wa Katoliki. Walizungumza sana, walikuwa Amerika, India, Jerumani na wapi, lakini mwishoni aligundua hatapona, akamwambia mnirudishe nyumbani, nikafie nyumbani. Mambo yenu na mawazo yangu, asema Bwana, sio mawazo yangu na wala sio mambo yangu. Inuka unywe maji na wala hautaona kiu tena. Ipo mizigo ambayo umeibeba, lazima ugundue hii ni mizigo, urudi kwa Bwana, yeye anayo maji ya uzima. Na sisi tunapoishi kwa mfano na mzigo kama huu, kila mtu akiondoka leo tunakwenda tarehe 29, hii vumbi aone mzigo ni kama ana wanawake watano au wanaume wangapi? Watano. Na leo Bwana anatuambia kanisa lote tarehe 26, inuka unywe maji. Mimi ninayo maji ya nini? Ya uzima. Na kila mtu lazima agundue ya kwamba mwanamke Msamaria anamwambia Bwana, nipe maji ninywe nisione kiu, wala nisirudi tena kuchota maji hapa. Nilipofika kwa mara ya kwanza siku hiyo asubuhi, ilikuwa London, Uingereza. Nimeenda kupigania visa pale. Wakati huo ilikuwa ina cross from Dar es Salaam to London 8 hours, kama hivi masaa 8. London ndio hii, nikateremka nikaingia kwenye underground zile treni za mwendo kasi. Jamani, kuna mwendo kasi, sio mchezo. Na baada ya kukaa hapo nikaizunguka London, Wembley, si Oxbridge, kote nani kule. Nilinyamazaga kimya, nikasafiri kwenda Amerika, Washington DC, New York. Na bahati nzuri kwenye idara ya vijana na kijiji Mungu alikujalia naye alienda Amerika. Lakini Herrenhut, Christiansfeld, sijui wapi huko kote. Hapa nikaanza na watania wale wenzangu tuliokuwa nao kwamba jamani, watu ndio wanakufa kule Tanzania au Afrika, wanakuja kwanza huku, watu wangefikiri kwamba wamefika ndo peponi. Miji ilivyojengwa, unaposema daraja, unaposema flyover, unaposema mabasi, unaposema mgahawa, unaposema kwa mama ntilie pale, ndio hoteli ya kitalii, ndio kwa mama ntilie pale, hoteli ya nini ya kitalii. Lo, kumbe na sahau, hakuna mji udumuo wala wa maisha milele. Hakuna mji unaodumu wala maisha ya milele. Juzi juzi nikiwa huku huku nikasikia yule Jimmy Carter, rais wa zamani sana, ameondoka katika miaka 101. Tulikuwa tumekaa hapa hapa, yule Askofu Crennon alihubiri wakati mimi alihubiri wakati kati ya hapa wakati nasimikwa kuwa askofu au kwenye somo la Biblia siku. Wakati wakatuletea Bishop Chris ananiambia, Crennon Bishop hatunaye. Miji ambayo nilifikiria kwamba kila mtu Afrika aende kule, wala hakuna mji udumuo. Jamani, mna nyumba nzuri wengi hapa. Tena mkifika kwenye nyumba zile hamvui hata, yani mnavua viatu, mmeweka cha kukanyagia pale nje, mnakung'uta viatu,